Haya, EP mpya ya Diamond Platnumz. Tunakufahamu kwamba yeye ni mfuatiliaji kidogo wa muziki na tuliona utuonyesha vitu kidogo Mlimani City pale na Zuchu kwenye Sukari.
Eh, ndio.
EP mpya ya Diamond Platnumz umeisikia, na kama umeisikia ni nyimbo zipi labda ambazo zimekuvutia?
Nimeisikiliza nyimbo zote zinavutia, lakini labda niliosikiliza kwa makini ni wimbo wa NAWAZA. Huo ndo nimeusikiliza kwa makini.
Nawaza umekuvutia kwa nini?
Kwa sababu ya tafakuri iliyoko katika ule wimbo. Mambo mengi yamezungumzwa na mtu, ni kweli ni mambo ambayo unatakiwa kila mtu awe anatafakari kwamba jambo unalolianzisha, je, litaweza kuendelea wewe ukiwa unaondoka? Sasa yeye ameimba vile kama msanii, kama kutupa ujumbe watu wote kwamba unapoanzisha jambo je, litaweza kudumu au mazingira fulani hivi ambayo unafanya kazi fulani, hiyo kazi ulioifanya yani itakuwaje watu wengine wakifahamu kuhusu hiyo kazi ulioifanya ama jambo ulilolifanya. Kwa hiyo labda sehemu maalum ambayo ameizungumzia ambayo ningeweza kuizungumzia ni hii ya kufikiri kwamba anawaza labda Wasafi Media itaendelea ama kampuni zake alizozianzisha za kibiashara, je, zitaendelea yeye akiondoka? Nadhani ni maswali ya msingi sana. Kwa hiyo ni vizuri watu kutengeneza mazingira vile vitu ambavyo wamevianzisha ili viendelee wasipokuwepo, ni pamoja na kuweka mazingira mazuri kwa wale ambao wako sasa hivi wanakusaidia kazi, watengeneze mazingira ambayo wataweza kuendeleza hiyo kazi hata wewe ukiwa haupo. Kwa hiyo ni tafakuri nzuri, naamini na yeye alitaka tuwaze hilo kwa sababu nataka kufikiri, yeye ameshalifikiri, ndio maana anasema nawaza. Sasa labda mimi nimuongezee mbele ya hapo, asiishie tu kuwaza, aishie sasa kutenda, kuweka mazingira ambayo Wasafi itaendelea hata yeye asipokuwepo.
Asante sana. Ni Superwoman Daktari Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa tukizungumza naye nyumbani kwake, tukiwa tumetoka kumkabidhi zawadi kutoka kampuni ya Von wakishirikiana na Wasafi Media baada ya tamasha la Superwoman kwa mwaka 2022. Mimi naitwa Charles William. Asante kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia Wasafi Media YouTube channel, lakini pia kupitia Wasafi FM na Wasafi TV. Dr. Tulia, sisi tukutakie kila laheri kwenye shughuli za bunge.
Asante sana. Shukran sana. Asante sana.
Asante. Haya.